Mbele yenu tuliosimama hapa ni familia kubwa ya Tigo Fiesta 2018. Mimi naitwa Sebastian Maganga, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Tigo Fiesta kutoka Clouds Media. Ninaye ndugu William Mpinga, mkurugenzi wa masoko kutoka Tigo Tanzania, naye mkuu wa maudhui Clouds FM, na vile vile nao wasanii kadha wa kadha ambao kwa pamoja usiku huu wa leo walitakiwa kujumuika na maelfu ya wana Dar es Salaam kwa ajili ya kilele cha Tigo Fiesta 2018 ndani ya viwanja hivi vya Leaders Club, ambapo tuko kwenye jukwaa ambalo haswa ndilo lingetumika kwa ajili ya burudani hadhara. Kwanza kamati ya maandalizi ya Tigo Fiesta, kamati zote mbili, ya kwanza kutoka Tigo na pili kutoka Clouds Media Group, zinatoa shukurani za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa na hatimaye kuweza kutufikisha kwenye msimu na kutupitisha kwenye msimu kwa takriban miji 14 kuzunguka Tanzania. Hakika Mwenyezi Mungu ametuweka hai na salama salmini katika muda wote huu na tunabudi kumshukuru. Pili, tunatoa shukrani za dhati za uongozi wa mikoa mbalimbali, miji mbalimbali ambayo tumefanya shughuli ya Tigo Fiesta, bila kusahau uongozi wa juu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vile vile serikali ya jiji la Dar es Salaam, na vile vile wadau wote ambao wameshirikiana nasi kwa hali na mali kuweza kufika hapa leo hii. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kwa masikitiko kutoa taarifa kwamba ile shughuli ambayo ilitakiwa kujiri hapa kwa maana ya Leaders Club, ambapo milango ingetakiwa kufunguliwa toka saa 12 jioni na kuendelea, haitafunguliwa tena hiyo milango. Hii ni kutokana na kwamba shughuli ya Tigo Fiesta 2018 Vibe kama lote jijini Dar es Salaam ikiwa ilikuwa inifike kilele usiku wa leo, haitafanyika tena kwa maana kwamba imeahirishwa, na kuahirishwa kwake ni kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Hata hivyo, tunafahamu wazi kabisa dhahiri shairi kwamba wakazi wa jiji la Dar es Salaam na maeneo ya jirani na hata wakazi wa nje ya jiji la Dar es Salaam walishajiandaa na walishajipanga vilivyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajumuika na wasanii hawa mahiri kabisa walionyesha kiwango cha juu katika miji 14 kutoa burudani hadhara ambayo ingekuwa hitimisho. Na maandalizi hayo hakika tunajua kabisa ilikuwa makubwa sana kutokana na namna ambavyo sisi kama chombo na Tigo pamoja na wasanii tulivyoweza kupata taarifa mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali. Lakini kwa sababu shughuli haitafanyika, ni ungwana uliokithiri kuomba radhi kwenu ninyi wote ambao kwa kweli mmejiandaa, mmejitoa kwa hali na mali, na leo mlikuwa mjumuike nasi kwa upendo wa hali ya juu. Tunaendelea kuwashukuru, lakini kuwapa pole sana na kuomba radhi sana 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 kutokana na kusitishwa kwa shughuli hii. Lakini vile vile niendelee kutoa rai kwenu wote kwamba ticket ambazo mlikwisha nunua, kwa maana ticket ambazo mlinunua kwa fedha 15,000 katika vituo mbalimbali kuzunguka jiji la Dar es Salaam, ni ticket ambazo zinapatikana. Kwa hiyo mnaweza kwenda kwenye vituo ambavyo mlinunua tiketi hizo, nanyi mtarejeshewa fedha zenu. Lakini wakati huo kuna ninyi ambao mlinunua ticket kupitia Tigo Pesa na mitandao mingine, vile vile basi tarajieni kwamba fedha za ticket ambazo mlinunua zitarejeshwa vile vile kwenye mitandao yenu. Tunafahamu kabisa fika kwamba harakati hizi za kutoa burudani hadhara, harakati hizi za kujenga msingi mzito wa tasnia na kupeleka tasnia mbele ni harakati endelevu, nasi tunaahidi kwamba tutaendelea kuzifanyia kazi na tutaendelea kuwapa burudani ambayo inakidhi kiu yenu siku zote. Tunaendelea kuwashukuru sana sana sana, na kwa niaba ya Clouds Media Group, Prime Time Promotions, Tigo Tanzania, Tatu Mzuka, TBL na wadau mbalimbali wakiwemo wadau wananchi na wadau mbalimbali wakawa wapenzi, mashabiki na wakereketwa wa kampuni zote hizi, bila kusahau wasanii mahiri kabisa ambao wako hapa, ambao wamejipanga kwa takriban miezi 4 kwa ajili ya kilele. Tunapenda kusema kwamba tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana na tuko pamoja nanyi daima. Mungu aibariki Tigo Fiesta 2018, Mungu aibariki Tanzania.
Mungu aibariki Dar es Salaam. Tunashukuru na asanteni kwa kutusikiliza.